Huyu mwanaume hapa alishikiliwa kwa kosa la kumuua mwanadamu mwenzake, lakini sio kumuua tu, ila pia alimla nyama mwanadamu mwenzie huyo, au tunaweza tukaita cannibalism. Umewahi kumsikia Issei Sagawa? Kama hujawahi kumsikia, kaa na mimi mpaka mwisho ili uweze kujifunza na kujua mengi kuhusiana na hii story. Hala, mambo vipi watu wangu, hopefully mko poa, mimi niko safi kabisa. Let's get into it kwenye history ya Issei Sagawa. History inaanza mwanzoni kabisa, Issei Sagawa alivyokuwa mdogo, ambapo yeye amezaliwa kwenye familia ya kitajiri mno. Baba yake, babu yake, babu yake wote walikuwepo ni watu wakubwa sana huko Japan. Walikuwa na different positions, lakini pia walikuwa na hela sana, hivyo walikulia katika mazingira hayo hapo. Lakini pia alikuwepo ni mtoto ambaye alivyozaliwa alikuwepo na magonjwa tofauti tofauti na alikuwepo weak, kwani alizaliwa premature au nasema alizaliwa kabla ya muda wake wa kuzaliwa. Kwa hiyo alizaliwa kidogodogo, na hata katika kukua kwake hakuwa mtu ambaye alikuwepo ana mwili mkubwa, alikuwepo bado ana mwili mdogodogo sana. Alifanyiwa injections tofauti tofauti, kupewa calcium na nini na nini na nini ambazo zilimfanya kidogo akawa sawa. Alivyoingia first grade au darasa la kwanza kwenda sasa kujumuika na wanafunzi wenzake na watoto wenzie shuleni, ndo alipogundua kwamba ana matamanio ya kula binadamu mwenzie. Kwani siku ya kwanza alivyoingia darasani na kuanza kuangalia, aligundua ameona mguu wa mtoto fulani, aliona paja la mguu wa mtoto wa kiume ambao wanakuwa wanavaa vikaptula vile vya shule. Aliona tu kwa bahati mbaya na akawa anajifikiria, na alikuwa anatamani akaung'ate ule mguu. Yaani alikuwa sio hata matamanio labda ya kimwili au nini, alikuwa anatamani aende akaung'ate ule mguu like for real. Basi akaendelea hivyo hivyo, akawa anaona it's just a normal thing, lakini hakuwahi kustop kuacha kutamani kung'ata binadamu wenzie. Lakini pia inasemekana alishawahi kumuingilia mbwa wao katika hiyo attempt ya yani alikuwa ni mtoto ambaye still hajijui yeye ni nani, kwa hiyo anajaribu jaribu, akawa na wasiwasi labda kutamani kwake kula watu walikuwapo maybe ni matamanio ya kimwili. Kwa hivyo alijaribu kumuingilia huyo mbwa ili aone na kuwaje. Miaka ikazidi kwenda, miaka ikazidi kwenda, na alikuwa very introvert. Nikisema introvert namaanisha ni mtu ambaye hapendi kujihusisha sana na watu, au sio mtu ambaye ni mchangamfu au kukaa na watu anachangamka, anapenda kujiweka yeye mwenyewe mwenyewe kimya kimya na hivyo. Lakini pia kwa sababu baba yake alikuwa na uwezo, Isaya alisoma sana, akaenda mpaka university akamaliza, akapata degree yake ya kwanza ambapo alikuwa amesomea literature. Akaenda mpaka akachukua masters ya hiyo literature. Alipokuwa na miaka 24 tu akawa amemaliza master degree ya literature, na alivyokuwa anakaa huko, kuna kipindi alimuona mwanamke fulani wa Kigerman ambaye alikuwa anaishi huko Japan, na akajikuta kwamba amempenda, na sio kumpenda kwamba kimapenzi, amemtamani kumla kwa jinsi huyo mwanamke alivyokuwa anamuona. Alimpenda kwa sababu huyo mwanamke alikuwa mrefu sana, ambavyo yeye Issei alikuwa ni mwanaume mfupi, a short king. Kwa alimuona yuko different na yeye, lakini pia alimuona mzuri, lakini yeye anajiregard kama ni mbaya. So alikuwa amependa yule mwanamke kwa sababu yuko opposite ya yeye alivyo, lakini pia yuko tough, yani yuko kile kile kitu ambacho Issei anakitamani angekuwa nacho ndio yule mwanamke anacho sasa. Kwa hiyo akajikuta anamfuatilia, anamstalk, anajua hadi anakaa wapi. Siku hiyo akajikuta anamvamia usiku na kuingia ndani kwa yule mwanamke. Ambapo anaingia, nia yake ilikuwepo ni kumuua, then amkatekate vipande, hususan nyama za makalioni, ili aweze kuzionja ajue zina ladha gani. Lakini alivyoingia yule mwanamke aliweza kustuka na kumpigilia makelele, na kwa sababu yule mwanamke alikuwa mrefu na kidogo ni mkubwa kuliko Issei, alimsukuma kwa sababu Issei alikuwa mdogodogo na pia alikuwa very weak. Kwa alimsukuma chini, akakimbia akaenda kuita mapolisi, na Issei alijaribu kukimbia lakini hakufika mbali, mapolisi wakamkamata. Walipomkamata hakuna mtu ambaye alifikiria kwamba atakuwa ameenda kufanya hicho yeye alichokuwa ameenda kufanya. Kwa moja kwa moja alidhaniwa kwamba alikuwa ameenda kumbaka yule mwanamke, kwa akafunguliwa kesi ya ubakaji. Lakini baba yake alipopigiwa simu, nilishaambia baba yake alikuwa mtu tajiri sana. Hivyo baba yake alitoa hela za kumpa yule mwanadada wa Kijerumani kumwambia afute kesi ya mwanae na mwanae hato kuja kumsogelea tena. Kwa yule mdada alikubali zile pesa na akashusha kesi, hivyo Issei akatoka with clean record, kwa sababu ile kesi yake sasa ikashushwa, na maana ile dalili ya ubakaji na everything ikawa imetoweka. Ikaendelea, Issei akawa anataka kwenda kusoma PhD ya literature, hivyo akaondoka Japan akaenda nchini France au Faransa.
Basi alivyoenda huko akaanza kusoma, lakini pia akawa yale matamanio yake bado anayo, anatamani kuwala, hususan mwenyewe alikuwa anasema yuko interested na hao wanawake warefu weupe. Alikuwa anawapenda sana kwa sababu anawaona wako the opposite ya yeye alivyokuwepo. Kwa alikuwa anajaribu kuleta wanawake wanaojiuza nyumbani mara kwa mara, na akiwaleta nyumbani kwake, Isaya alikuwepo na bastora ambayo hatujui kama alikuwa anaishikilia legally au illegal, kwamba alikuwa ameisajili au hajaisajili, lakini sijui, ile alikuwa na bastora nyumbani kwake ambayo kuna zile bastora hazitoi sauti ambao mnajua majina yake mtaniambia. Wanaume mnaoangaliaga movie za piu piu piu, na wanawake ambao mnazipenda hizo movie mtaniambia jina yake. Jina yake kabisa nimelisahau, lakini zile bastora ambao huwa hazitoagi sauti alikopo nayo ndani. Sasa ikawa kila mwanamke atakayemwalika anamwambia kwanza anakuja, anaingia chumbani, anarudi na ile bastora kwa nyuma, akiwa ana attempt kumpiga bastora huyo mwanamke, lakini akawa anashindwa because kuua mtu is not a small thing, na yeye hata kama ana hizo desire hakuwahi kufanya. Kwa alikuwa anaita watu, anaita watu kila muda, kila atakayemuita anaenda anamnyoshea bastola, lakini anashindwa, ule ujasiri wa kufyatua ile anakopo hana. Kwa hivyo anabaki tu anashindwa kufanya hicho alichokuwa anafanya. Kwa alikuwa analeta pale watu wanaojiuza wengi wengi kwa attempt kuwaua, lakini alikuwepo ameshindwa. Ikapita kama miaka 4 hivi ya yeye kusomea hiyo PhD yake, akaendelea kusoma. Ikafika kipindi ambacho aliunga urafiki na mwanamke mmoja wa darasani kwake, alikuwa anaitwa Renee. Huyo mwanamke alikuwa mpole sana, alikuwa mzuri sana, alikuwa mkarimu kwa kila mtu. Akajikuta anampenda, na hivyo pia Renee alikuwa mrefu na mweupe. Kwa alikuwa katika ile list ya wanawake ambao yeye alikuwa attracted nao. Akanani urafiki naye, na hiyo siku akamuomba waende nyumbani kwa Isai. Watu wa Kiswahili na wa English kuna zile yale mazoezi ambayo tunapewa, unaenda kulitafsiri shairi limemaanisha nini, mwanamke sijui kachorwaje, sijui nini, vitu kama hivyo. Alikuwa amepewa assignment kama hiyo, kwa alikuwa ameomba msaada wa Renee waende nyumbani wakalichambue lile shairi wote waweze kujibu assignment ambayo alikuwa amepewa. Basi bwana, kama ilivyokuwa kawaida yake, walivyokuwa wanaendelea kusoma, akamwambia anakuja, akaingia ndani, akaenda kuifuata ile bastora, na akawa anakuja kwa nyuma. Chumba chake kiko nyuma, meza walikopo wanakalia au walikuwa na ilo kochi walikuwa wamekaa linamface, linampa yeye mgongo. Kwa Renee alikuwa hamuoni Isai anavyokuja vile. Alivyokuja na ile bastora akailengesha hivi, for the first time ever akaishoot. Alivyoishoot akampiga mdada watu bastora ya hapa shingoni, akaanguka chini. Na kutokana na ule mshtuko wa yeye kufanya kile alichofanya, ye mwenyewe au niseme lenyewe likazimia. Stupid. Likazimia ile libaba pale chini. At that time he was like 32, alikuwa kama miaka 32 hivi. Kwa hiyo nilibaba likadondoka pale na lenyewe kwa mshtuko. Baada ya muda kidogo likaamka. Lilivyoamka ndo likaanza kusema okay, so nimeshafanya ambacho nilikuwa naogopa, inabidi tu niendelee na plan. Mind you, Renee alikuwa kama ana miaka 25, 26 tu. She was so young. And Isai alikuwa na miaka kama 32 kama nilivyowaambieni. So aliharibu ndoto za binti mdogo sana at that point. Haya, alivyomaliza hicho kitu akawa sasa cha kwanza alichofanya ni kuingilia ule mwili usiokuwa na uhai wa pale wa Renee. Cha kwanza because ilikuwa ni desire yake ya muda mrefu. Kwa hiyo akafanya hicho alichofanya. Cha pili akawa na attempt sasa kumla. Alipokuwa na attempt kumla akajikuta kwamba hawezi, yani hawezi anamng'ata tu, lakini meno yake haingii ndani ya, na yeye anataka kuila ile nyama kisawasawa guys. So akatoka kwanza. Alivyotoka akaenda nje, akaenda kununua kile kisu cha mabuchani kile, akarudi nacho. Anaelezea kwamba alikuwa anamla vipande kidogo kidogo na vingine anavikata anaviweka kwenye friji. Amekula hizo nyama mbichi na za kupikwa za yule mdada. She was damn beautiful, I'm telling you, damn beautiful. Na alienda huko kwa sababu ya kumsaidia. Yani yeye Isaya alimuomba Renee aje kumwelekeza kitu. She was so nice to even accept. Hadi akaenda naye kwenye apartment yake kwenda kumwelekeza, lakini hiko ndo kilichomkuta. Akawa anamkata vipande vipande, akawa anamkata vipande vya uso anakula, vipande vya take anakula, mguu, paja. Ameelezea kwamba na amekiri kwamba sehemu zake za siri, ah, this is so disgusting guys. But nitawaambia tu ili mjue ambacho kinaendelea. So basically sehemu zake za siri alizila in one In one go, like alichukua akazila moja kwa moja, kwa sababu anasema kipindi amemuua Renee, Renee alikuwa period and he didn't like the smell of period, menstruation period, yani alikuwa hajaipenda ile harufu. Kwa hiyo ili kufanya ile harufu yani, unajua tunapomeza dawa muda mwingine unameza unadugudulia kudukudu iende huko itadoa yenyewe. Yeye ndo alivyokula hizo sehemu za siri za huyo mdada, kwa sababu tu alikuwepo anasikia harufu ya damu ya siku zake. So that's so disgusting. But huyu kijana ndo amefanya hivyo alivyofanya. Amekaa naye kusema za kweli siku nyingi kidogo, kama wiki nzima, akawa anakatakata anakula, anakatakata anakula, yani alimlamla vipande vingi, akawa amebaki tu vipande vidogo ambavyo sasa vilianza kuoza kama miguu na mikono na skali ambayo ilikuwa fuvu ilikuwa imebaki, vikaanza kuoza, vikaanza kutoa harufu. Sasa akaona inabidi nimtoe huyu. Akaenda kununua mabegi mawili, akamkata mara mbili, vipande vingine akaweka huku, vipande vingine akaweka huku. Alivyofanya hivyo, akawa sasa ana attempt kumtoa mule kwenye apartment yake, akamtupe kwenye ziwa, sijui bahari iliyokuwepo hapo karibu. So alivyokuwa anaenda, lakini damu nyingi bado zilikuwa zinachuruzika kwa sababu alikuwa bado hajaoza kusema eti ile kuoza kwamba damu haitoki. No, anatoa harufu lakini bado alikuwa anatoa damu nyingi kwa sababu alikuwa anamkatakata every day. So mabegi alikuwa ameroa damu, alipokuwa anatembea damu zilikuwa zinamwagika. Watu wakaona, na walivyoona wakapiga simu polisi, na masaa machache baadaye Issei alikamatwa. Alivyokamatwa akapelekwa jela. Alipopelekwa jela kama kawaida, daddy's boy, babake akapigiwa simu. Alipopigiwa simu akatafuta mwanasheria ambaye anajua kazi vizuri kabisa. Mwanasheria naye akaprove kwamba Issei yuko mentally ill, kwamba akili yake ipo sawa sawa. Na kweli jaji alivyosikiliza hiyo story nzima akaona yes, Issei atakuwa hana akili kwa hicho alichokifanya. Kwa hiyo hana uwakili au hana akili, hana uwezo wa kuhimili hukumu. Instead anatakiwa apelekwe kwenye hospitali ya ukichaa, na hiko ndio kilichotokea. Akachukuliwa hapo na kupelekwa kwenye, kwa hiyo kesi yake kule ikafutwa, akapelekwa hospitali. Na kopo hivyo kama ameshindwa ku withstand trial, kama ameshindwa yani ameonekana hana uwezo wa kuhukumiwa, pelekwa hospitali, na maana huku kesi yake inafutwa, anakuwa sasa ni mgonjwa wa zile hospitali zao za matatizo ya akili. Kwa akapelekwa huko. Lakini alipopelekwa huko, waandishi wa habari wakaanza kuandika habari yake. Ikawa inasifika, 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 and instead of people being like, you ukafanya nini? Akaanza kama kuwa some kind of famous. Watu wakawa wanamuongelea, wanamtumia mabarua, wana nini, yani akawa kama celebrity out of nowhere. Sielewi kwa nini, lakini alikuwepo hivyo. So baada ya kuona hiyo hali, serikali ya France wakaamua wamhamishe kutoka France wakampeleka Japan, kwenye hospitali nyingine ya matatizo ya akili iliyokuwepo Japan. Kwenda kule Japan, lazima na wao hawawezi tu kumpokea mtu akakaa naye, lazima wampime, waangalie na wao kwa upande wao kama huyu mtu kweli ni mgonjwa au sio mgonjwa. And when they took him, wakampima vipimo vyao vyote, kaonekana Issei ana akili nzuri tu. Kwa hiyo wao kama hospitali, kama wamegundua huyu sio mgonjwa, inabidi wamwachie. Na kumbuka kule France kesi yake ya mauaji ilifutwa. Kwa hiyo Issei akawa hana kosa lilomfanya yeye akae ndani, na pia kwenye hospitali akaachiwa in 5 years. Yani lile sakata la kukamatwa, kesi yake kusikilizwa, kukaa kwenye ile hospitali ya France, kuhamishwa kwenye hii hospitali ya Japan, ime range kwenye miaka 5. Kwa tuseme kafungwa kwa hili kosa la kumuua Renee kwa miaka hiyo 5. Akaachiwa kwa sababu sasa kesi kule ilishafutwa na huku sio mgonjwa, amepona. Kwa hiyo akaanza kudunda mtaani kama kawaida. And akawa anapata interviews, anapata nini, yani maisha yake yalikuwa hivyo. Na kwa sababu alisomea literature akaanza kuandika vitabu, vitabu vyake vikawa published and all that nini na nini na nini. Kitu kilichomfanya aandike vitabu ni kwa sababu alikuwa anapata shida sana kupata kazi, kwa sababu hakuna kampuni ambayo itamwajiri mtu ambaye alishawahi kuua na kuwala binadamu wenzie. Kwa hiyo ile ilikuwa inamhunt. Hata kama alikuwa hana nini, lakini alikuwa yani yeye kwa upande wake ilikuwa shida kidogo kupata kazi. Hakuna sehemu ambayo walikuwa wanataka wamfanye nini, wamwajiri, lakini kuna kisehemu fulani kidogo waliwahi kumpa opportunity awe anawaandikia makala alafu Inapelekwa na yeye akapata idea, kwa nini nisianze kuandika vitabu? Akaanza kuandika vitabu, na vitabu vyake ni kama alikuwa anaandika desire zake za kula watu. Ni vitabu ambavyo vinatisha tisha. Ashawahi kuandika hadi vitabu vya katuni vya watoto, ambapo iko kitabu iki hapana, lakini hapo amekielezea siku alomuua Renee, yani ilikuwaje mpaka kule kuzimia nini nini, yote hii tumejua ni kwa sababu hivyo vitabu vyake ambavyo anaandika. Hadi sijui amekata sijui nini, amekata nini, sijui amekula sijui sehemu za siri, everything ameandika kwenye vitabu as if anajiproud au as if ni kitu kizuri sana. But at the same time sio kwamba alikuwepo mtu mzuri sana kwa jamii, watu walikuwa wanamtenga, hawataki kukaa naye, hakuna ambaye anataka kunini naye. Kufika mwaka 2005 nahisi wazazi wake walifariki. Walifariki, alikatazwa hadi kuja kwenye mazishi kwa sababu ndugu zake walikuwa hawataki hata kumuona, you know? And akawa tu yuko alone hivyo, ingawa vitabu vilikuwa published na mara alikuwa anajulikana and all that. Nasikia ameshawahi kupewa hadi role kwenye movie, kuna movie ambayo ameshawahi kuigiza, hiyo ndo sura yake hapo ya kiutu uzima. Ameshawahi kuigiza kwenye movie. Kwa alikuwa anapata at the same time anapata umaarufu, lakini at the same time kwamba alikuwa anajulikana kila sehemu, na maana watu walikuwa wanamshangaa kila anapopita, yani hivyo. Ikafika kipindi akaanza kuumwa, akahitaji assistance, watu wa hospitali wakawa wanamhudumia na vitu kama hivyo. Alipofika miaka 78 kuna ugonjwa ambao ulimuua, ambao unaonekana ni utu uzima wake ulifika na akafariki. Kwa hiyo hiyo ndo story ya Issei Sagawa. You guys let me know mna lipi la kusema kwenye comment. I really wanna know. Ni kesi ambayo wakati nasoma nimejisikia hadi chief chief. I really don't believe mtu kama huyu aliachiwa tu aje tu kuishi. Na toka ameachiwa hatujawahi kusikia kesi yoyote ya kwamba alishawahi kumla mtu, so we never really know. Maybe aliwahi kufanya hajakamatwa au kweli alibadilika, we really don't know. Ila ndo hivyo. So as usual, comment, share na wenzako wasikie, subscribe, follow. Nawapenda sana.